Ifuatayo ni taarifa kuhusu vitendo vya ukataji wa maeneo na kuuza viwanja usiofuata utaratibu. Ndugu wananchi, salamu alaikum. Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi na Kamisheni ya Ardhi Zanzibar tumegundua kuwepo kwa vitendo vinavyoendelea kujitokeza kwa wingi vya ukataji wa maeneo na kuuza viwanja katika maeneo mbalimbali kwa Unguja na Pemba. Wauzaji wa maeneo hayo hutumia matangazo kwa njia tofauti ikiwemo mitandao ya kijamii ambayo huwahamasisha wananchi kununua viwanja hivyo vya makazi na biashara katika maeneo hayo. Tunapenda kuwafahamisha wananchi wote kuwa vitendo hivyo ni kinyume na taratibu za kisheria kwa kuwa Kamisheni ya Ardhi haihusishwi na haitambui upangaji, upimaji na ukataji wa viwanja hivyo. Kamisheni ya Ardhi ndiyo chombo pekee chenye mamlaka na jukumu la kupanga na kusimamia mpango wa kitaifa wa matumizi ya ardhi katika maeneo yote ya Zanzibar kama ilivyobainishwa katika kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza D na H katika Sheria ya Kamisheni ya Ardhi namba 6 ya mwaka 2015 ambapo vimetoa jukumu na mamlaka ya kusimamia masuala ya upimaji wa ardhi kwa maeneo yote ya Zanzibar. Ndugu wananchi, upangaji wa maeneo ni taaluma mahsusi na si kila kitu au kila mtu anaweza kupanga na kupima miji au vijiji. Yapo mambo mengi yanayopaswa kuzingatiwa katika upangaji wa maeneo ikiwemo utengaji wa maeneo kwa ajili ya uwekezaji, misitu, kilimo, maeneo ya ardhi ya akiba pamoja na huduma za kijamii yakiwemo makazi. Hivyo maeneo hayo yanayokatwa na kuuzwa na watu binafsi bila kupitia Kamisheni ya Ardhi hayazingatii uweledi wa upangaji wa maeneo na kupelekea kuharibu haiba ya miji na vijiji vyetu na huathiri mpango wa serikali wa kufikisha huduma za kijamii kwa wananchi. Ndugu wananchi, napenda kuwatahadharisha wananchi kuwa vitendo hivyo ni kinyume na masharti ya kifungu cha 6B cha Sheria ya Matumizi ya Ardhi kinachozuia mtu yeyote kuitumia vibaya ardhi kwa kubadilisha matumizi ya ardhi hiyo au kwa kuitumia kinyume na utaratibu uliowekwa kisheria. Kwa mujibu wa kifungu hicho, atakayetiwa hatiani kwa makosa hayo atahukumiwa kulipa faini isiyopungua 500,000 na isiyozidi shilingi milioni 2 za Kitanzania au kutumikia kifungo katika chuo cha mafunzo kwa kipindi kisichopungua miezi 6 au vyote viwili, yani faini pamoja na kifungo. Ndugu wananchi, baadhi ya viwanja vinavyokatwa na kuuzwa imebainika kuwa vimeingia katika maeneo ya serikali kama vile maeneo ya misitu, maeneo ya eka tatu, maeneo ya hifadhi ya serikali, maeneo yaliyo karibu na fukwe na kadhalika. Maeneo haya hayaruhusiwi kuuzwa na itakapobainika yatarejeshwa serikalini. Hivyo tunaendelea kufuatilia kwa karibu juu ya uhalali na umiliki wa maeneo hayo kabla ya kuchukua hatua stahiki. Ndugu wananchi, kutokana na maelezo niliyotangulia kueleza, tunawaomba wananchi kujiepusha na ununuzi wa viwanja hivyo ili kutojiingiza katika hasara pamoja na kuingia katika migogoro ya ardhi ambayo imekuwa ni tatizo kubwa hivi sasa, kwani migogoro hiyo kwa asilimia kubwa husababishwa na ununuzi wa maeneo yasiyokuwa hayakufuata utaratibu kisheria katika upimaji wake. Miongoni mwa hasara itakayopatikana ni kukataliwa kwa maombi ya uhaulishaji wa maeneo hayo ambayo hakufuata utaratibu. Ndugu wananchi, pia tunawataka wale wote waliopatiwa viwanja na serikali kuviendeleza viwanja hivyo kwa ujenzi ili kujiepusha na uvamizi wa maeneo na kusababisha migogoro ya ardhi isiyo ya lazima. Naomba ikumbukwe kwamba ukipatiwa eneo na serikali, eneo hilo usipoliendeleza kwa muda wa miaka 2 litarudi serikalini kwa mujibu wa kifungu cha 59 cha Sheria ya Umiliki wa Ardhi namba 12 ya mwaka 1992. Ndugu wananchi, naomba kuchukua fursa hii kuwashukuru wananchi wanaotupatia ushirikiano katika mambo mbalimbali yanayohusiana na ardhi, ikiwemo kutupatia taarifa ya vitendo vinavyokwamisha maendeleo ya nchi yetu. Aidha, tunaomba waendelee kutupatia ushirikiano huo na waendelee kutujulisha pale vitendo kama hivi vya ukataji na uuzaji wa viwanja usiofuata utaratibu unapojitokeza katika maeneo hayo. Vile vile tunawaomba waandishi wa habari wote pamoja na vyombo Yenu mtusaidie kuifikisha taarifa hii kwa wananchi wengi kadri itakavyowezekana, ili tuweze kudhibiti vitendo hivi ambavyo vinaweza kutufikisha pabaya. Kufanya hivyo kunaweza kusaidia katika kulinda miji yetu dhidi ya upangaji usiofuata uweledi. Nimalizie kwa kusema ardhi ni rasilimali ya maendeleo ya nchi yetu, tuitunze kwa pamoja. Asanteni sana kwa kunisikiliza.